Kuna nini hapo?
Si huyu hapa shemeji. Yaani nimemkuta hapa kwenye makochi anarukaruka.
Wecha.
Yes boss.
Nilikuambia nini kuhusu kuleta vurugu ndani kwangu?
Samahani boss, mimi nilikuwa naruka lakini nilikuwa kama nafanya usafi, nilikuwa natoa michanga kwenye makochi. Nakuomba unisamehe boss.
Habari za kutu.
Salama tu shemeji.
Nimekumiss. Habari yako mke wangu? Sina kusalimia.
Hivi nikupe nini ili ujue bado nakupenda? Hivi nikupe nini? Niambie, sema unataka nini? Sema unataka nini? Nikupe. Wengine wanafurahia ndoa zao, mimi ni mateso tu kila uchwao. Teso, teso la ndoa, teso, teso la ndoa, teso.
Shula, kama mchezo tayari umeshaukamata. Mpira upo mikononi mwako. Kazi ni kwako sasa. Kuutupa ama kuubotoa.
Chiwawa. Chiwawa. Oa Chiwawa.
Nipo huku. Hivi ndugu yangu.
Fresh kabisa.
Wema?
Kama kawa.
Niambie.
Muda mchache uliopita tulitoka kuwasiliana. Nikakuomba tuonane, lakini haukuweza kufika. Shida nini ndugu yangu?
Nilipata dharura na ndio maana uko sijaja.
Okay. Sasa kuna kitu mimi nataka nifahamu, maana kinanichanganya sana akili. Jana tulivyokutana pale barabarani na kuniambia kwamba Jia amepata ajali, mimi moja kwa moja nikaenda hospitali. Lakini nilipofika hospitali G sikumkuta, na nilipojaribu kuulizia taarifa zake sikupata taarifa zozote zile. Sasa naomba uniweke sawa katika hili.
Muda ambao jana nilikutana na wewe pale barabarani na ndio muda ambao mimi nilikuwa nimetoka hospitali kumwona G. Sasa unanichanganya unavyoniambia kwamba G hayupo hospitali. Au labda Inawezekana alizidiwa ndugu zake akamchukua akampeleka hospitali ya ngazi za juu.
Inawezekana pia.
Basi sawa, mimi nilikuwa nimewekea mifugo yangu chakula hapa na maji ili ipate nayo kuishi. Twende kwenye kibaraza pale tukapiga piga story tuzungumze ndugu yangu jinsi ya kazi zetu zinavyokwenda.
Poa.
Kase, hivi kwa mfano ungekuwa wewe ungekubali kweli? Yaani Junior akuchiti alafu aje kuthibitisha kuwa kweli ametoka kukuchiti, ungekubali au ungefanya nini? Kuna muda mwingine sio lazima kila kitu mwambie mtu. Muda mwingine machungu yako inabidi ubaki nayo mwenyewe. Unaweza ukaenda.
Ama kweli kila jambo lina wakati wake. Nimeteseka kwa muda mrefu sana. Hatimaye moyo umepata tulizo. Acha nile maisha na mtoto mzuri Shura.
Ameshaingia kwenye mtego wangu. Alikuja kunikejeli. Nimeshagundua kuwa alikuwa ananichunguza. Na ameshajua kuwa nataka nichukue mali zote za Chazi. Na usiku wa jana mume wangu hakulala chumbani kwangu. Nimefanya upelelezi, nimegundua alilala chumbani kwake. Fanya ile plani niliyokuambia. Baada ya muda mchache nategemea jibu zuri kutoka kwako.
Sawa madam, imekwisha.
Unajua muda mwingine tunakuwa busy sana mpaka tunakosa muda wa kupumzika. Na ndio maana tunapata muda kama hivi weekend tunakuwa tunaekea mifugo chakula na mambo mengine yanaendelea.
Kawaida ndugu yangu. Basi ndio kazi tulochagua, tunafanyaje sasa?
Wangu. Vipi? Mbona hivyo?
Teso la ndoa, teso, teso la ndoa, teso, teso la ndoa, teso.
Bila shaka wakati ndio huu. Sikamejileta kenyewe. Basi acha nikatangulize mbele za haki.
Chiwawa. Oh, Chiwawa. Nimelala kwa muda mrefu sana. Alafu nahisi kama siko sawa. Acha niondoke nikapumzike.
Sawa.
Uwe na siku njema.
Vipi mke wangu? Mbona leo uko hivyo? Sawa. Tuachane nayo. Nahisi njaa sana. Naomba kuna nile chakula.
Si ukamwambia Shula?
Inawezekana vipi nikamwambia dada wa kazi na kati wewe mwenyewe upo? Sinaongea na wewe.
Naona unanitafuta, si ndio? Hivi punde utauona upande wangu wa pili.
Kuna nini kinachoendelea mpaka sasa?
Ndo nipo mawindoni namuinda ndege wangu
Nategemea taarifa nzuri kutoka kwako.
na kutoa hofu.
Hakikisha hauchelewi mpaka karudi nyumbani.
Bila shaka najali muda.
Katika hii dunia maskini hana thamani. Ni bora tu nijiue kuliko kuendelea kuteseka na ugumu wa maisha.
Samahani, nilikuwa naomba unihifadhi angalau kwa dakika mbili tu, maana kuna mtu ananifuatilia na ana lengo baya na mimi.
Nimejaribu kumfuatilia lakini nimemkosa. Hivyo nitamfuatilia kwa wakati mwingine.
Hakikisha unampata na kumpoteza.
Okay.
Nipe taarifa.
Tayari nimeshamaliza kazi ulionituma. Shura ameshakufa.
Asante kwa taarifa nzuri zilizokonga moyo wangu. Hakika wewe ni bora sana. Hakikisha unapoteza ushahidi wote. Unautupa ule mwili baharini au mtoni.
Sawa, nimekuelewa.
We ni nani? Kwa nini unakimbia? Na umekatisha nyumba ngapi mpaka uje upige hodi hapa?
Ni stori ambayo inaweza ikachukua muda mrefu sana kukusimulia, lakini kuhusu kuja kugonga hodi hapa kwako, sijui kwa nini, ila naamini kila kitu huwa kinafanyika kwa sababu.
Ni kweli, kwa sababu wakati wewe unatetea uhai wako, kuna mwingine alikuwa anataka kutoa uhai wake. Kuna kingine unachohitaji kwangu tofauti na msaada niliyokupatia?
Nashukuru tu kwa msaada wako, naamini ipo siku Mwenyezi Mungu atakulipa kwa hili ulilofanya.
Unaweza ukaenda.
Wangu, nimezunguka nyumba nzima, Shura sikumuona. Hivyo basi nifanye mpango wa chakula, njaa inaniuma sana.
Wewe mikono una?
Ina maana mimi nikapike.
Sasa kipi usichokielewa hapo?
Nataka nini nikupe? Wengine wanafurahia ndoa zao, mimi ni mateso tu kila uchwao.
Sawa.
Teso, teso la ndoa, teso, teso la ndoa, teso, teso la ndoa, teso, teso la ndoa, teso, teso la ndoa.
Chawa.
Yes boss.
Katika haya maisha kosea kila kitu, lakini usikosee kuoa. Kwani mwanamke ni kama pambo la nyumba, kivutio cha nyumba, si unaelewa? Na hakuna kitu ambacho kinauma katika maisha, na kama utakosea kuoa, kuanzia ndani ya nyumba na mpaka mfumo wako wa maisha, basi utakuwa hauna amani kabisa.
Boss, unaimaanisha nini? Au labda wewe na madam huku ndani ya muelewani?
Bwana Chawa, utanielewa tu na maana gani. Hivi unafikiria nini kuhusu kuoa?
Yaani bosi. Yaani kuhusu kusema kweli, kuhusu mimi kuoa, yaani hiyo ni sawa bosi, yani unamwomba maiti damu. Yaani umeishiwa damu alafu ukasema kuna bibi yangu amekufa yuko Monso, alingoja nikachukue damu. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Mimi mwenyewe hapa nilipo maisha yangu yamenishinda. Sasa nikioa itakuwaje? Si ndio tutakuwa tunalala njaa kila siku. Baada unajua kuna watu hapa duniani hapa Tanzania ni hawalali, wakizao wanalala njaa. Wanalala njaa kabisa. Hadi tendo la ndoa halikubaliki kwa sababu njaa, mtu analala njaa. Yaani sasa boss, afu tena mimi nikioa tukazaa watoto, yani tutakuwa tunaongeza idadi ya machokola mtaani kwa sababu hatuta hapa malezi ya kuwalea bosi wangu. Au labda bosi, mimi nikuombe kitu kimoja. Unene huruma mimi kijana wako kwamba nisije nikafa na upwiru, uniruhusu niolewe kwako. Mimi niko getini nalinda, mke wangu anakuwa ndani anafanya kazi za ndani. Niko getini nalinda, mke wangu yuko ndani anafanya kazi za ndani. Unasikia? Hapo utakuwa umenisaidia, na utakapozaa watoto pia utatusaidia hata kulea. Nionee huruma, lakini bila kunifanyia hivyo. Mimi nafikiri yani hapa ile neno ambalo linasema kwamba nendeni duniani mkaujaze ulimwengu. Mimi kwangu litakuwa nimepita kushoto.
Sawa. Umekuwa ni mtu wa utani sana Bwana Chawa.
Lakini bosi, mimi na swali. Yaani toka mimi nianze kufanya kazi ya kwako hapa kulinda, sijawahi kuvamiwa hata na jambazi, hata mtu akaja na bunduki ili nionyeshe uwezo wangu hata kupiga kungufu. Sasa bosi, mimi napenda kuuliza, mbona majambazi kwako hawavamii? Au wewe una maadui?
Swali lako zuri sana Bwana Chawa. Ila katika maisha yangu sijafanikiwa kuona maadui.
Bosi, nipo karibu na nyumbani kwako. Naomba utoke tuzungumze tafadhali.
Okay.
Vipi?
Nimeshafanikisha, naomba uniingizie mzigo wangu.
Muda si mrefu utauona muamala.
Okay.
Shikamoo.
Marahaba. Vipi binti yangu Shura, jambo?
Shura ya jambo mjomba. Nimekupigia simu ili nikupe taarifa zake.
Taarifa gani mpo wangu?
Asubuhi ya leo Shura ametoroka nyumbani na tumemtafuta kote, hatukufanikiwa kumpata.
Jacqueline, unafahamu fika kwa Shura ndiyo binti yangu wa pekee. Hakikisha unamtafuta na kumpata mdogo wako.
Sawa anko, nitajitahidi. Vipi? Mume wangu yuko wapi?
Boss katoka nje.
Bila shaka umekuja tumalize ule mchezo. Karibu Taifa.
Chawa.
Naam.
Hebu leta maji.
Ah.
Basi. Mke wangu, samahani kwanza. Nimemkuta yule dada pale nje akiwa amezidiwa sana. Ikabidi nimchukue na kumsaidia.
Kwa hiyo mimi hapo nahusikaje?
Lakini wewe ni mke wangu, ni lazima nikwambie. Na isitoshe nimemsaidia mwanamke mwenzio. Mke wangu. Chawa. Hebu nipe tena maji.
Shula aka marehemu, ulijitia kimbelembele sana, hatimaye kimekukuta cha kukukuta. Huu mchezo haujaisha, ndio kwanza na uanza.
Chawa. Hivi mwanamke ana akili timamu kweli? Yaani sisi tumepata matatizo na muita ili tumsaidie huyu mtu, yeye hataki kabisa katakata. Hivi ana akili kweli shemeji yako?
Wengine wanafurahia ndoa zao, mimi ni mateso tu kila uchwao.
Utapona dada yangu. Hebu rudisha maji.
So, teso la ndoa, teso, teso la ndoa, teso, teso la ndoa, teso, teso la ndoa, teso, teso la ndoa.
Pumzika, nikakuletea dawa.
Niko hapa kwa ajili ya kukusikiliza.
Nilikuwa namfuatilia lakini nimemkosa. Na kwa inavyoonekana tayari ameshafahamu. Lengo langu lilikuwa ni kumpoteza.
Kuna kikao gani cha dharura ambacho kinafanyika hapa nje?
Boss, mimi nilikuwa nakuja kwako. Kwa bahati nzuri mkutana shemeji hapa na nilikuwa namsalimia.
Mke wangu, nilikuwa naenda dukani kuchukua dawa ya maumivu. Kwa kuwa nimepata mgeni, inabidi ukanichukulie. Karibu bwana.
Kama nilivyokuambia bosi wangu kwamba Jay alipata ajali na mimi nilienda kumuona. Lakini Prince anakuja kuniambia kwamba ameenda hospitali, hakumkuta Jay wala hakukuta taarifa zake zozote zile. Sasa hata mimi ninaonekana njia panda hivi.
Na unafikiria vipi kuhusu G?
Kivipi?
Kazi.
Sina chochote kinachokifikiria zaidi ya kuhofia maisha yake.
Tafuatilia hilo.
Mlikuwa mnaongea nini?
Sina chochote cha kuongea naye. Nilikuwa na mzuge tu. Ila kwa inavyoonekana tayari ameshaanza kunishuku. Lakini hata wewe inabidi uwe makini, anaweza kukushtukia muda wowote.
Hata wewe pia kuwa makini, maana wote tuko ndani ya huu mpango.
Mke wangu, mpaka sasa Shura hajarudi. Na hii sio kawaida yake. Tambua kwamba yule si mfanyakazi wetu. Atakapopata tatizo lolote lile, sisi ndio tutawajibika.
Yule ni mtu mzima, huwezi jua, huenda amepata bwana.
Nikupe. Wengine wanafurahia ndoa zao, mimi ni mateso tu kila uchwao. Teso, teso la ndoa, teso, teso la ndoa, teso, teso la ndoa.
Nina imani zitakusaidia. Pumzika kwanza. Kwako kipenzi, nimeamua kuondoka nyumbani kwako bila kukupa taarifa, kwa sababu kama ningekuaga sidhani kama ungekubali. Ukweli ni kwamba nimeamua kuondoka kwa sababu nimepata mwanaume ambaye tunapendana, naenda kuanza naye maisha. Mimi sijawahi kukupenda wewe hata mara moja, ila nilikuwa tu na tamaa kumiliki mali zako, namaanisha kuwa mke wako, ila sikupendi, sikupendi, sikupendi. Acha nikaanze maisha yangu na usijaribu kunitafuta.
Unafahamu vipi kuondoka kwa Shura humu ndani?
Subiri kwanza nakula. Mdomo wangu hauwezi kufanya kazi mbili kwa wakati mmoja.
Nakupenda hivi nikupe nini? Niambie, sema unataka nini? Sema unataka nini? Nikupe. Wengine wanafurahia ndoa zao, mimi ni mateso tu kila uchwao. Teso, teso la ndoa, teso, teso la ndoa, teso, teso la ndoa.
Bwana Chawa.
Yes boss.
Hivi Shura leo ametoka muda gani?
Shura katoka mchana. Ya, mchana ndo ametoka.
Hivi ninapokuwa natoka hapa ndani kwenda kazini, Shura anaishije na mke wangu?
Anaishi tu maisha ya kawaida. Anaenda ndani, anatoka nje, anakuja tunapiga story, anaingia ndani, anazunguka hapa. Maisha tu ya kawaida, yani ndo anaishi ya kawaida tu kama binadamu wa kawaida. Yaani anaishi maisha tu ya kawaida. Oh oh. Eti nijikuta bosi napanda gari naondoka. Kumbe mimi kwangu ni getini.
Vipi bosi akija kufahamu kweli kwa tupo katika harakati za kuchukua kampuni? Inabidi tuzidishe umakini maradufu. Bila hivyo tutakuja kudondokea kwenye mikono mibovu.
Yes boss.
Nahitaji kilevi.
Sasa boss, unahitaji kilevi gani? Kwa sababu kuna vilevi aina nyingi. Kuna bia, kuna whisky, kuna wine, kuna nani na nini na kuna soft drink na hard drink. Wewe unataka kilevi gani?
Niletee bia ambayo nitakunywa nitalewa.
Oh. Sasa unahitaji bia gani? Kuna local bia za humu humu ndani Tanzania na kuna bia za kutoka nje za kimataifa. Unahitaji bia gani? Local bia au za kutoka nje?
Kanichukulie kilevi ambacho kitaweza kunilewesha.
Okay. Sasa hapo bosi, unahitaji kulewa kawaida, yani uchangamke, yani uchangamke changamke, au unataka kulewa mpaka uzime?
Bwana Chawa, nataka nichangamke tu.
Ah, nataka za kuchangamka. Basi bosi, haina shida.
Hiyo inatosha.
Hii kwa hiyo inatosha. Utalewa, utachangamka sana leo bosi wangu.
Chawa. Vipi? Unaenda wapi?
Ah, madam boss, boss ameniagiza kamnyweso. Kitu chake anasikia kama kina stress, kwa anataka akichangamshe kichwa. Yaani ameniagiza bia.
Sawa, nenda kakuchukulie.
Haya madam. Ah, boss.
Mwache alewe. Usiku wa leo utakuwa mzuri sana. Si ulitaka chakula? Tayari nimeshakupikia. Subiri kutengewa.
Haya.
Teso la ndoa, teso, teso la ndoa, teso, teso la ndoa, teso, teso la ndoa.
Kama kulewa, basi leo atalewa sana. Usiku wa leo nataka tuutumie mimi na wewe.
Yaani madam, nakuhakikishia kama leo nikipata nafasi ya kukutana na wewe, na kuhakikishia yani nitakukamua, nitahakikisha na kukamua mpaka kesho niamke nikiwa na kilo 2.
Shura, nilijua tu unanipenda na uwezi ukaondoka. Najua unanipenda na mimi nakupenda Shura. Barua yako ilinipa sana machungu, tajua ni uongo. Nimekuja mama, nile vyangu.
Sao mimi ni mateso tu kila uchwao, teso,
Oh, habari zenu ndugu zanguni. Mimi kwa majina naitwa Charles Silas, ni mshiriki wa Teso la Ndoa. Ningependa tu kumitangazia. Mimi ni mfanyabiashara ndogo mdogo, tunauza biashara zetu za chakula, tunauza tuna chipsi, chipsi kuku, chipsi mishkaki, na kuna ugali pande. Hivyo karibuni sana, tuko Mtongani Kunduchi mkabala na kituo cha polisi. Karibuni sana ndugu zanguni, na mipenda.
teso la ndoa.